Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee mmoja aliingia msikitini akawa yuko kwenye safu ya nne. Alikuwa kwenye safu ya nne, upande wake kushoto kulikuwa kuna kijana mdogo wa miaka 20 tu hivi. Akamwambia, mtoto wangu, umeona safu za kwanza na mpaka ya nne watu walikuwa kwenye msikiti? Akasema ndio, nimeona mzee wangu. Wako vipi? Akasema sura zao ni watu dhaifu, watu maskini, watu mafakiri. Akamwambia, tazama, piga jicho lako nyuma, tazama kidogo na nyuma. Akatazama na jicho la nyuma, akaona watu ambao wamekaa safu za nyuma, sura zao nzuri, zimependeza, wamevaa mavazi mazuri. Akamwambia, hawa walikaa mbele ni wale maskini, lakini hawa walikuwa nyuma ni wale ambao wana vyeo kwenye serikali na matajiri. Akaambia, mwanangu, hata siku ya Kiyama watakayekuwa mbele zaidi katika pepo watakuwa ni watu maskini na mafakiri, na watakayekuwa nyuma zaidi ni wale matajiri na wenye vyeo vikubwa. Ndugu yangu Muislamu ambao unanitizama hivi sasa, jua kwamba kuwa na mali na kuwa na cheo kusikufanye wewe ukawa mbali na ibada zako. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi na uweze kuwasaidia maskini, kwani huko mbele tunapokwenda hakutotazama nani alikuwa na mali duniani, nani alikuwa mwenye cheo kikubwa duniani. Ujumbe mdogo ufanyie kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.